Asante sana. Tuondoke Narok tuelekee hapa Milimani ambapo mwanahabari wetu David Muthoka yuko tayari kabisa. David, muda wa saa 8:30 ndo muda ambao taifa litakuwa limekusanyika, macho yote yakielekea Milimani tuweze kujua, je, jaji hili ama majaji hawa watatu watakuwa wanatoa mwongozo upi katika mahakama ya juu. Awali Muthoka, tuliona Jaji Eric Ogola akiweza kusema na taifa na kuweka kesi za naibu wa rais aliyeng'atuliwa Rigathi Gachagua katika masanduku mawili. Mchana wa leo ni yapi ambayo yanasubiriwa kwa hamu na ghamu zaidi kuhusiana na hatma hii ya Rigathi Gachagua mahakamani? David.
Naam, kwa siku ya tatu mfululizo sasa tumekita kambi katika mahakama ya Milimani na leo hii tunatarajia kesi mbili kuwasilishwa mbele ya jopo la majaji watatu, jaji mmoja akiwa ni Eric Ogola, mwingine Freda Mugambi pamoja na Anthony Mrima. Na kesi ya kwanza itakuwa ikiwasilishwa na upande wa mawakili kutoka upande wa Rigathi Gachagua ambaye aliondolewa ofisini katika ofisi ya naibu rais na wabunge pamoja na maseneta, na upande huu unaoongozwa na wakili Kibe Mungai, Paul Muite pamoja na Ndegwa Njiru unatarajiwa kuwasilisha kesi inayotaka jopo hilo la majaji watatu lijiondoe na pawe na jopo lingine la majaji ambao watakuwa wakisikiza na kuamua hatma ya Rigathi Gachagua. Na ni kesi ambayo tunatarajia kuchukua kati ya saa 1 na saa 2. Tunatarajia upande huu kuweza kutoa malalamishi yake kuhusiana na jopo hilo linaloongozwa na Eric Ogola, kisha ule upande mwingine wa serikali na haswa upande wa ofisi ya mwanasheria mkuu Dorcas Oduor utakuwa ukitoa majibu yake, na baada ya hapo tunatarajia uamuzi kutolewa wa iwapo jopo hilo litajiondoa au litasalia na kukaa kuendelea kusikiza na kuamua hatma yake Rigathi Gachagua. Na baada ya hapo kuna kesi ambayo inasubiriwa kwa hamu na hamumu, na ni kesi ya iwapo yale maagizo yaliyotolewa na mahakama ya Kerugoya na haswa Jaji Richard Mwongo na pamoja na Jaji Chacha Mwita wa mahakama hii ya Milimani, maagizo ambayo yalisitisha kuapishwa kwake Profesa Kithure Kindiki kama naibu rais mpya wa taifa la Kenya. Tunatarajia upande wa serikali kuja kutaka maagizo hayo yawekwe kando na serikali iruhusiwe kumwapisha Kithure Kindiki. Na tunatarajia kuona upande wa serikali na hii inahusisha ofisi ya mwanasheria mkuu pamoja na kutoka bunge la kitaifa pamoja na mawakili kutoka seneti wakiweza kujaribu kushawishi jopo la majaji watatu iwapo litakubali kuendelea kukaa kusikiza kesi zinazohusiana na Rigathi Gachagua. Tunatarajia upande huu ukijaribu kushawishi jopo hilo liweze kutupilia mbali agizo hilo na kufungulia fursa serikali kumwapisha Kithure Kindiki. Lakini upande huu mwingine unatarajiwa bila shaka kupinga vikali kuondolewa kwa maagizo hayo. Wanataka maagizo hayo yazidi kuwepo hadi pale kesi zote zinazohusiana na Rigathi Gachagua zitakaposikizwa na kuamuliwa. Na hivyo basi hapa mahakamani kuanzia saa 8:30 tunatarajia makabiliano ya aina yake, makabiliano ya kisheria kati ya mawakili kutoka pande zote, na tutazidi kukita kambi hapa kujionea jinsi itakavyokuwa ikikwenda na kuona ni kina nani mwisho watakuwa wakishinda hapa kotini. Kumbuka jana upande wa Rigathi Gachagua ulipata pigo haswa baada ya mahakama kushikilia kwamba jopo la majaji watatu hawa ni Eric Ogola, Anthony Mrima na Freda Mugambi lilibuniwa kisawasawa na naibu jaji mkuu Philomena Mbete Mwilu. Kumbuka upande wa Gachagua ulikuwa umesema ya kwamba Philomena Mwilu hafai kubuni jopo la majaji na kwamba hilo ni jukumu tu la jaji mkuu Martha Koome, na pia kusema kwamba kubuniwa kule kwa jopo hile kulifanywa nje ya masaa ya kazi. Lakini mwishowe tuliona Jaji Eric Ogola, Jaji Anthony Mrima na Jaji Freda Mugambi wakijitokeza kimasomaso na kusema kwamba hakuna sheria yoyote iliyovunjwa wakati wa kubuniwa kwa jopo hilo, na hilo likawa pigo la kwanza kwa upande wa Gachagua Tangu kesi hizo zinazohusiana na kuondolewa kwake ofisini zilipoanza kusikizwa siku ya Jumanne hapa katika chumba nambari 18 katika mahakama kuu ya Milimani. Hivyo upande wa Gachagua bila shaka utakuwa ukijitahidi kuhakikisha kwamba haupati pigo lingine, lakini nao upande wa serikali nao unatarajiwa kujizatiti vilivyo kuhakikisha kwamba wanaendelea na kupata maamuzi ambayo yanawapendelea na yanawafurahisha na yanalingana na kile ambacho wanataka mahakama wakubalie kufanya. Kwa hivyo basi letu tu ni jicho hapa kuona itakuwa ikikwenda vipi, kuona mwishowe ni nani atakuwa akipata maamuzi ambayo yako upande wake. Ni macho kumbuka, taifa nzima limeweka macho yake hapa, manake huenda leo ni siku ambayo yale maagizo yanayomzuia Kithure Kindiki kuapishwa yakaondolewa, na hii huenda ikafungua ule ama ile fursa yake kuapishwa hata kesho. Kwa hivyo tunasubiri kuona maelekezo na maagizo ambayo yatakuwa yakitolewa na mahakama ya Milimani hapa. Kwako studio, Lois Wangoi.
Asante sana David Muthoka, na bila shaka maagizo hayo yatakuwa yanalipa taifa mwangaza kujua ni nani naibu wa rais wa taifa. Je, ni yule ambaye aliyeng'atuliwa ama ni yule ambaye ameteuliwa? Mengi zaidi ni hapo baadaye. Tukisonga mbele ni kwamba Rais William Ruto